Asubuhi ya leo nimeupa kichwa kinachosema nakataa kulalamika na kubali kuwajibika. Nakataa kulalamika, nakubali kuwajibika. Na maandiko ambayo tutayasimamia yanatoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ninasoma. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreel. Ahinoam wa Yezreel na Abigail aliyekuwa mke wa Nabal wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana asifiwe. Kama nilivyosema, ujumbe wangu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema nakataa kulalamika na kubali kuwajibika. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu tangu awali aliweka ndani ya mwanadamu swala la kuwajibika. Kuwajibika maana yake ni kutenda inavyokupasa kwenye mazingira yawayo yoyote yale. Yawe mazingira magumu au yawe mazingira mepesi, uwe kwenye shida au kwenye raha, unapaswa kuwajibika. Ndivyo Mungu alivyotuumbia namna hiyo. Unapaswa au unalazimika kutenda kile kitu ambacho Mungu anataka utende, kile kitu ambacho umekusudiwa kutenda. Lakini baada ya anguko, hali ya kuwajibika ikatoweka, ikaingia hali ya manunguniko, ikaingia hali ya malalamiko. Na ndio maana unaona kabisa Mungu anapomuuliza Adam baada ya dhambi, uko wapi? Adam anamwambia nimejificha kwa sababu niko uchi. Anamuuliza, anamwambia umekula lile tunda nililokukataza? Badala ya kuonyesha uwajibikaji anasema si huyo mwanamke, si huyo mwanamke. Maana yake unataka kusema nini? Mimi Mungu nilikosea kukupa wewe mwanamke? Unataka kunifanya mimi ni mpumbavu kiasi kwamba nilikosea kukupa wewe mwanamke? Adam hakuwajibika. Wakati mke wake anachukua tunda, anamsikiza nyoka mpaka anamletea yeye, hakuwajibika kumwelekeza mke wake, hakuwajibika kumfanyia malezi mke wake, hakuwajibika. Matokeo yake anang'ang'ania kulalamika. Siku ya leo sema moyoni mwako, nakataa kulalamika na kubali kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya vitu vinavyoweza kuua shauku ya kumfanya mtu asonge mbele kimaisha, moja kati ya vitu vinavyoweza kumfanya mtu kuua shauku ya mtu kuwajibika ni roho ya kulalamika. Roho ya kulalamika haiwezi kukupa hatua ya kusonga mbele hata siku moja. Utanielewa tutakavyokwenda. Roho ya malalamiko na manunguniko Na huwezi kusogea, huwezi kukua, huwezi kuziona baraka za Mungu, huwezi kusogea, huwezi kufanikiwa. Ndio maana Mungu leo anataka atuondoe, kila mtu apate shauku ndani yake na apate msukumo wa kukataa kulalamika na kukubali kuwajibika. Iwe kwenye ndoa yako, kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Iwe kanisani kwako, kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Iwe kwenye kwaya yenu, kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Iwe kwenye taifa, kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Iwe kwenye maisha yako binafsi, kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Kwa sababu ulalamishi au manunguniko ni roho ya kishetani yenye lengo la kukufanya usipige hatua, yenye lengo la kukufanya usipige hatua kwenye ndoa yako, usipige hatua kwenye maisha yako ya kiroho, usipige hatua kwenye kikundi chenu, msipige hatua kanisani kwenu. Wewe nenda kaangalie watu walalamishi wote, kama ni kwenye ndoa, kwenye kanisa, hakuna maendeleo, kwa sababu roho ya kulalamika inakunyima fursa ya kuwajibika. Chunguza mtu mlalamikaji, hana sense ile ya kuwajibika, hasikii kuwajibika, na ndicho shetani anachotafuta. Mtu mlalamishi siku zote huwa anatafuta mtu wa kumtwisha lawama. Anakataa yeye binafsi kuwajibika, anakataa kuchukua jukumu la kujikwamua katika hali aliyonayo ili asonge mbele. Badala yake anatafuta mtu wa kumlaumu ili ahalalishe hali yake anayopitia. Anataka kuhalalisha hali yake anayopitia. Kwa hiyo anatafuta mtu, anatafuta scapegoat, anatafuta mtu, anatafuta kisingizio, anatafuta mtu wa kumtwisha lawama kwamba bila yeye mimi nisingekuwa hivi, bila yeye mimi. Kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Kama kwenye ndoa, mume ataanza kumlaumu mke kwa hali wanayopitia, au mke ataanza kumlaumu mume kwa hali wanazopitia na mambo mengine kwenye ndoa. Huyu anamsukumia huyu, huyu anamsukumia huyu. Blame shifting tunasema. Kila mtu anamtafuta mwenzake amsukumie kwamba wewe ndiye, wewe ndiye. And then what? Baada ya hapo nini kinafuata? Si unaona? Blame shifting. Unamuona Adam kabisa, badala ya kuwajibika anasema si huyo mwanamke. Sasa hiyo hali ya kusema si huyo mwanamke inawaondoaje kwenye tatizo? Inawapelekaje kusonga mbele? Baada ya hapo inawapelekaje? Hamna, wamestuck pale pale, wamekwama, hamna kuendelea. Ni huyo mwanamke, ni mwanamke anasema ni huyo nyoka, ni huyo mwanamke, ni huyo nyoka. Mtapigaje hatua? Ni huyo mwanamke, ni huyo nyoka. Mko kwenye ndoa, si huyo mwanaume, si huyo mwanaume, si huyo mwanamke, si huyo mwanamke. Mko kanisani, unajua Wakristo wanamlalamikia mchungaji, mchungaji analalamikia Wakristo. Wakristo wanasema mchungaji wetu mlevi bwana, mchungaji wetu sijui ana nini bwana, mchungaji na mchungaji analalamikia Wakristo. Wakristo wenyewe hata hawatoi, Wakristo wenyewe ni wahuni tu, Wakristo wenyewe ni kwa hiyo ni malalamiko. Mchungaji analalamikia waumini, waumini wanamlalamikia mchungaji. Kanisa haliwezi kwenda. Kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Mungu anahitaji kuona waumini wanaoona shida mchungaji wao wakakubali kuwajibika, wakaingia kwenye magoti wakamwambia Bwana, tunawajibika kwa ajili ya mchungaji wetu. Oh, tunaomba Bwana umsimamishe katika viwango ulivyovikusudia kuliko kulalamika. Tunawajibika kumwombea. Bwana asifiwe. Lakini utaona ni mahodari wa kulalamika, lakini hawawezi kuwajibika. Waulize, lini mlipiga magoti kumwombea mchungaji wenu? Hakuna. Lakini waulize kulalamika. Mchungaji, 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 lini umewajibika kumpeleka mbele za Bwana? Kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Mwalimu wa kwaya, mwalimu wa kwaya, mwalimu wa kwaya, mwalimu wa praise, mwalimu wa praise, kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Oh, wana kwaya wangu, wana praise wangu, wana kwaya wangu, wana praise wangu. Hutasonga kama mwalimu. Kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Bwana asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Kama ni kwenye taifa utashangaa, wananchi wanalalamikia serikali, serikali inalalamikia wananchi, wananchi wanalalamikia serikali, serikali. Hakuna mtu anayetaka kuwajibika. Utaliona taifa la namna hiyo haliwezi kusonga mbele, haliwezi kupiga hatua, kwa sababu hakuna mtu anayewajibika. Viongozi wanalalamika na kunungunika, wanaoongozwa na wao wanalalamika na kunungunika, hakuna kupiga hatua. Nataka nikwambie namna hii katika Roho Mtakatifu, roho ya manunguniko na malalamiko ni roho kamili kutoka kwa Ibilisi, ili tusipige hatua kwenye maisha yetu binafsi ya kiroho, kwenye taifa letu, kwenye kanisa letu, kwenye ndoa zetu. Kwa sababu hiyo, sikia sauti ya Bwana, kataa, azimia kwenye moyo wako kukataa kulalamika, lakini mwambie Bwana, nipe moyo wa kuwajibika. Roho ya kulalamika inadhihirisha jinsi mtu alivyo wa mwilini. Inadhihirisha kwamba huyu mtu sio wa rohoni, ni wa mwilini, kwa sababu amejaa manunguniko, amejaa malalamiko, lakini uwajibikaji zero. Huyo ni mtu wa mwilini, ni mtu wa mwilini. Unaweza ukatilia mashaka hata maisha yake na Bwana wake Yesu Kristo. Roho ya kulalamika, roho ya kuwajibika inaonyesha ukomavu wa mtu katika Kristo. Roho ya kuwajibika inaonyesha ukomavu wa kiroho kwenye maisha ya mtu. Roho ya kulalamika inaua ubunifu. Huoni tena cha kufanya pale ndani, kwa sababu unachoona mume wako ndio pepo. Huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwana, unaliona ni pepo pale ndani. Kwa hiyo roho ya ubunifu ya kufanya ndoa iwe na furaha na amani hauna. Ulicho nacho ni huyu mwanaume, ni huyu mwanamke, ni wao watoto, watoto na wao ni huyu baba, ni hawa wazazi wetu. Kwa hiyo hakuna ubunifu huko ndani, hakuna. Roho ya kulalamika inakaribisha maneno hasi, maneno negative, negative. Kwa sababu mtu hawezi kuwa na maneno chanya, maneno yenye kutoa mwelekeo hana, kwa sababu ni ulalamishi, ni huyo ni huyo. Kwa hiyo maneno yake siku zote ni negative, na maneno negative hayampaki mtu kusonga mbele. Maneno negative kwa mume wako yatamrudisha nyuma. Maneno yote negative kwa mkeo yatamrudisha nyuma. Maneno negative kwa mwalimu wako wa kwaya au wa kikundi yatamrudisha nyuma. Maneno negative kwa wale unaowafundisha kwaya au praise yatawarudisha nyuma. Ndio maana Biblia inasema neno lolote lililo ovu lisitoke kwenu, isipokuwa lile lenye kuwajenga watu, lenye kuwapa maelekezo, lenye kuwatunza, lenye kuwalea, lenye kuwatia moyo, lenye kuwaonya na kuwakemea. Hilo ni neno la uwajibikaji. Roho ya kulalamika inamfanya mtu asione fursa. Anachoona ni changamoto. Mtu mlalamikaji haoni fursa, anachoona ni changamoto tu. Kwa hiyo akishaona hizo changamoto, kinachokuja mbele yake kwamba hii kwenye ndoa hii lazima nitoke, lazima nitoke, lazima niachane na huyu mume, lazima nitoke kwenye hili kanisa. Mimi nakwambia tembea makanisa yote, tembea. Kila kanisa lina upungufu wake. Kama unabisha, nenda kasome kwenye Ufunuo makanisa 7. Yesu anayaambia yale makanisa, najua matendo yako, najua kwamba mvumilivu, lakini anatoa dosari pale. Anaambia nenda ukatubu. Kwa hiyo shida sio kanisa, shida ni wewe na roho yako ya kulalamika, kwa sababu hutaki kuwajibika. Shida sio hapo kwenye ndoa, shida ni wewe kwa sababu hutaki kuwajibika, umejaa malalamiko na manunguniko bila kujua huo ni mtaji wa shetani kuvuruga ndoa yenu. Huo ni mtaji wa shetani kuvuruga kanisa lenu. Huo ni mtaji wa shetani kuvuruga kikundi chenu. Kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Labda nikupitishe kwenye vifungu kidogo. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, 7 pale anasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sin kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Unaona, hawa watu wametolewa Misri kwa mkono ulio hodari, ulionyoshwa wa Mungu. Wamefika mahali wamekutana na changamoto, maji hakuna. Badala ya kuwajibika, wao walichagua kulalamika na kunung'unika. Wanasema sasa, unajua, wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa Misri, umetuleta hapa, tuna kiu, hakuna maji, ni afadhali ungetuacha huko Misri. Maneno yasiyokuwa na adabu, yenye utovu wa nidhamu wa hali ya juu kwa kiongozi na mbele za Mungu aliye hai. Na nikwambie, unaweza ukajiangalia namna hiyo ukasema mimi sina roho ya kulalamika, mimi sina roho. Ngoja mazingira yabadilike, ndio utajua kwamba una roho ya manunguniko au hauna. Ngoja uingie kwenye sintofahamu kidogo, ndio utajua kwamba una manunguniko au huna. Lakini mambo yakiwa mazuri namna hii, kila mmoja hapa mtakatifu, kila mmoja hapa yaani ni momwele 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 momwele, haleluya, kila mmoja. Lakini mambo yakichange, ndio mimi nakwambia tutajua kama roho ya manunguniko imekubana ndani au kama roho ya malalamiko imekubana. Hapo ndio tutajua. Hali ijitokeze kidogo. Hawa watu, ile hali ya kuona kiu iliamsha manunguniko ndani yao. Lakini Musa hakuchagua kunungunika, hakuchagua kulalamika, alichagua kuwajibika. Yeye alichofanya, akaenda mbele za Bwana. Kwani wana wa Israeli iliwashinda nini wao kusema kwamba hatuna maji, Mungu ndio aliyetutoa, tuwajibike kwenda kwenye maombi? Kwa nini hawakuwa na huo mtazamo? Kwa nini hawakuwa na hizo fikra? Kwa hiyo wao walichagua kulalamika, lakini Musa alichagua kuwajibika. Ndio tofauti yao na Musa. Wote walikuwa wanaona kiu, Musa alikuwa anaona kiu na wao walikuwa wanaona kiu. Musa alikuwa kwenye changamoto na wao walikuwa kwenye changamoto. Tofauti yao ni Musa alichagua kuwajibika na wao walichagua kunung'unika. Na Biblia iko wazi kabisa, soma vizuri. Wote walionung'unika waliishia jangwani, hawakufika promised land. Hawakufika, waliishia jangwani. Mungu akamwambia Musa, hawa mbona hawana adabu hawa? Mbona hawana nidhamu? Wanashindwa kutambua uwepo wangu mimi, wanashindwa kutambua uwezo wangu mimi. Nimewatoa huko, leo wanakuja kunidhalilisha hapa. Pisha, pisha, pisha niangamize. Musa akamwambia Bwana, usifanye namna hiyo. We kasome. Kama unaandika, andika kwenye kitabu cha ukiangalia hiyo hiyo Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 24. Alafu angalia kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sina muda wa kupitisha huko, nenda kafanya homework yako mwenyewe. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu mstari wa 26 mpaka wa 30. Utaona Mungu anavyowashughulikia kwa sababu ya manunguniko yao. Mtu anayelalamika, tafsiri yake maana yake anasema hivi, sikustahili kupitia haya ninayopitia. Fulani ndiyo kasababisha mimi kupitia hali hii. Mimi sikustahili, mimi naonewa, mimi nadhulumiwa, mimi nateseka, ndiyo stahili yake. Lakini mtu anayeamua kuwajibika anasema, Bwana, nimepatikana na mateso haya, lakini sitahayari, kwa sababu nakujua wewe ulioniamini, wewe niliyokuamini. Watu wamenikataa, lakini ninakubali kuwajibika. Watu wamenipinga, lakini mimi nakubali kuwajibika, nakataa kulalamika. Na utashangaa Mungu anavyokupigania, utashangaa. Lakini chagua kulalamika uone Mungu anakaa pembeni, Mungu anakaa nje kabisa. Labda nikupe mifano. Tazama Abigail. Tazama Abigail Against Nabal. Abigail na Nabal kwenye Samueli wa kwanza sura 25. Nabal alikorofisha dhidi ya Daudi. Daudi alipokuwa msituni aliwalinda sana wachunga kondoo wa Nabali. Wakiwa huko aliwalinda, aliwatunza, hawakuvamiwa na wanyama wala wavamizi. Kwa hiyo ikafika mahali Daudi akawatuma watu wake, nendeni kwa Nabali, mwambieni atupe kondoo wachache, tufanye kitoweo. Nabali akauliza, kwani Daudi ni nani? Daudi ni nani? Daudi moyo ulimkereketa huku ndani, akasema, anasemaje? Sisi tuliompigania namna hii, watu wake wakawa salama, tulimtetea huko mwituni, watu wake na makundi yake, anasemaje? Akasema, shika majeshi, tunampandia huyu mtu. Kiki. Unajua wanakwenda. Unajua watumwa wa Nabali wakaenda kwa mke wa Nabali Abigail, wakamwambia, mama, tunaangamia. Daudi anakuja na majeshi kwa sababu mume wako amemtukana, amemnyima hiki na hiki, kamuonyesha maneno ya dharau. Abigail hakuchagua kulalamika kwamba liangalie lijana mume gani, halina akili, lipumbavu hili. Humsikii Abigail akisema namna hiyo. Lakini kweli Nabali, Biblia inasema hata jina lake linaonyesha kwamba yeye ni mpumbavu. Kwa hiyo Abigail alikuwa na kila sababu ya kunungunika, alikuwa na kila sababu ya kulalamika, lakini hakuchagua kulalamika, alichagua kuwajibika. Akawaambia watumishi wake, hebu chukueni mkate, chukueni ng'ombe, chukueni na zawadi hii, hebu twendeni. Wakaanza kwenda kumfuata Daudi. Unajua walipofika tu namna hii, unajua mama akashuka akalala miguuni pa Daudi namna hii, akasema, Bwana wangu, naomba unisamehe mimi na familia yangu na huyo mtumishi wako Nabali, kwa sababu yeye ni mpumbavu kama jina lake lilivyo. Naomba rehema zako e Bwana, muhurumie mume wangu. Oh, Abigail alichagua kuwajibika, alikataa kulalamika. Angekuwa mwanamke wa kisasa angesema, liangalie lijana gani lipumbavu hili, lijana gani halina adabu, wewe unataka kutuangamiza tu. Lakini Abigail, mama aliyejaa hekima na busara, unajua alikataa kulalamika, akakubali kuwajibika, akaenda akajishusha. Unajua kosa sio la kwake wala uovu sio wa kwake, lakini alikubali kubeba, alikubali kuwajibika ili kuokoa nyumba yake, alikubali kuwajibika ili kuokoa mume wake. Akaenda akalala miguuni pa Daudi namna hii. Daudi alivyoona namna ile, kama mkate kwenye chai, unajua unayeyuka tu namna hii, shwa, shwa. Maana aliiona toba ya Abigail, aliiona. Sasa mtu anayetubu namna hiyo, hata hasira zinabaki wapi sasa? Hamna hasira tena, kwa sababu mtu amesha kuonyesha kiwango cha juu cha unyenyekevu, cha juu sana. Kwa nini? Kwa sababu Abigail alikubali kuwajibika na alikataa kulalamika na kunung'unika. Mwambie jirani yako, kataa kulalamika. Muangalie usoni, mwambie kataa kulalamika, kubali kuwajibika. Ukiona anapepesa pepesa macho, ujue anapambana na hali yake huko ndani. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, unajua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana wale walioana huwa napenda wakae kiti hapa kiti hapa ili wapeane peane kidogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana niliona mzee Denyeka kakaa kule, mama akaona isiwe tabu, akamfuata mume wake mahali. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Jesus. Mwangalie Ayubu na mke wake. Wakati wanapita kwenye changamoto, Ayubu amepigwa, watoto wamekufa, mifugo imeangamia, uchumi umedorora, hawana mbele, hawana nyuma. Kama hiyo haitoshi, mpaka magonjwa. Mke wake akaamua kulalamika, akakataa kuwajibika. Akasema, wewe Ayubu, hata sasa bado unamcha huyo Mungu aliye mkufuru ukafe. Ayubu alikataa kulalamika, akakubali kuwajibika. Akamwambia, wewe unanena kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Tupate tu mema kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Oh, Ayubu alikubali kuwajibika.
Mwangalie yule mama aliyokamatwa kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya uzinzi. Wale watu wanakuja na mama, wazee wanakuja mahali wanataka kupiga huyo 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 kazini, huyo huyo huyo. Bahati nzuri yule mama akaangukia miguuni pa Yesu, kwa kwenda Yesu. Yesu akaangalia namna hii akasema, hawa watu wananung'unika na kulalamika lakini hawana uwajibikaji. Akaanza kuchora chini namna hii. Akaanza kuchora chini namna hii. Sijui alikuwa anaandika nini. Kama ningelinganisha na somo langu la leo, ningeweza kusema Yesu alikuwa anaandika pale, nyinyi mnanung'unika sana lakini hamtaki kuwajibika. Ninyi mnanung'unika sana lakini hamtaki kuwajibika. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akisoma namna ile anaondoka zake taratibu, akisoma namna ile anaondoka zake taratibu. Maana yake walichotakiwa kufanya sio kumpiga mawe yule mama. Ukishampiga mawe unakuwa umemsaidia vipi? Walichotakiwa kufanya ni kuwajibika, kumwambia mama, njoo hapa. Unajua hii swala Mungu hapendi, unajua hiki hakijakaa vizuri, njia ni hii. Walipaswa kuwajibika kumwelekeza, walipaswa kuwajibika kumfanyia malezi, walipaswa kuwajibika kumuonya. Ndicho Yesu alichofanya. Walipoondoka alimuuliza mama, waliokushtaki wako wapi? Akasema sijui. Akamwambia nenda zako, usitende dhambi tena. Yesu aliwajibika, alikataa kulalamika. Alikataa kulalamika. Wewe nenda kawauliza wapendwa ndani ya kanisa, watasema tu fulani ni minong'ono tu fulani fulani. Mmewajibikaje kumtunza huyo mtu na kumlea kiroho? Mmewajibikaje? Kataa kulalamika, kubali kuwajibika.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema unapolijua jema, mtu amefanya kosa, usiende kumweleza, damu yako itadaiwa mikononi mwako. Kama umeshindwa kabisa, weka super glue hapo. Umeshindwa kabisa, weka super glue hapo. Maanake kinyume na hapo itakuwa ni manunguniko, ni malalamiko. Lakini una ujasiri kama mtumishi wa Mungu, nenda mwambie mchungaji, na kuheshimu kama mchungaji wangu na kupenda baba yangu wa kiroho, lakini katika hili naomba nitofautiane na wewe kwamba hapa sipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani hapo umekubali kuwajibika na umekataa kufanya nini? Kunung'unika au kulalamika. Sasa nikirudi kwenye text yangu niliyosoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza kuendelea. Pale tunamuona Daudi. Daudi alikuwa amefukuzwa kwa muda mrefu na Sauli. Kwa hiyo akawa amekaa kwenye nchi ya Wafilisti mpaka akawa amepatana sasa na Wafilisti ambao walikuwa ni maadui zao. Kwa sababu amekaa kule msituni mpaka akajenga urafiki na wafalme wale wa Kifilisti. Kwa hiyo ikafika mahali mfalme wa Wafilisti akamuomba Daudi akamsaidie kupiga maadui. Maana Daudi alikuwa hodari na jeshi lake. Sina muda tungekupitisha kwenye vifungu. Sasa Daudi wakati ameondoka na majeshi yake kwenda kuwasaidia Wafilisti, huku nyuma wakaja majeshi ya maadui wakapiga ule mji wa Siklag na Negev, wakapiga, wakachoma moto, wakachukua mateka wake wa Daudi, watoto na watu wote wakachukuliwa mateka wakaenda nao. Sasa Daudi anarudi na mashujaa wake kutoka vitani. Wanafika pale wanakuta mji umeharibiwa. Wanafika pale wanakuta watoto hawapo. Wanafika pale wanakuta wake zao hawapo. Wakaanza mke wangu, watoto wangu wanalia. Kwa sababu mimi nakwambia usifanye mchezo. Unarudi nyumbani, umetoka kanisani, unarudi unakuta mkeo katekwa, sijui watoto wametekwa, nyumba imechomwa moto. Mimi nakwambia iko kilio chake iko. Itabidi wakufunge kanga kwenye tumbo, maana yake haiwezekani. Daudi wakaanza kulia, Biblia inasema mpaka wakakosa nguvu za kulia tena, wakakosa nguvu. Walilia. Maana sasa watu wakageuza kibao. Kwanza umetupeleka kwenye vita unnecessary. Hawa Wafilisti sisi sio maadui, sio watu wetu, ni maadui zetu. Lakini umechukua jeshi, umetupeleka huko, matokeo yake watu mji umechomwa kwa moto. Wewe ni kiongozi mzembe. Wewe ni kiongozi mzembe. Unajua wakafika mahali wakanung'unika, wakachukua mawe wanataka kumpiga Daudi.
Sasa swali la msingi, mnapompiga mawe Daudi, watoto wenu watarudi? Mkimpiga mawe Daudi mkishamuua, hiyo ndio njia ya wake zenu kurudi waliotekwa? Unakuta hakuna kitu, ni upuuzi mtupu. Ni njia ya shetani kuinua manunguniko, kuinua malalamiko na kuwaacha wasiwajibike. Kwa hiyo watu wakataka kumpiga Daudi, walichagua kunungunika, walichagua kumsema vibaya, walichagua kumshutumu, lakini Daudi alikubali kuwajibika. Unajua Biblia inasema alikaa namna hii, Daudi alilia, alafu akajitia nguvu kwa Bwana. Glory be to God. Alipojitia nguvu kwa Bwana, akaamua kuwajibika, akaingia kwenye maombi, akamwambia Bwana, sawa tumepigwa, maadui wamechukua watoto na nini, unaniambiaje Mungu wangu niwafuate maadui nitawapata? Mungu akamwambia wafuate na utawapata na utarudisha kila kitu. Glory be to God. Kama Daudi asingekubali kuwajibika, angewezaje kuwapata watoto wake? Angewezaje kuwapata wake zake? Angewezaje kurudisha majeshi? Unajua haikuwezekana kama angechagua kulalamika. Lakini Daudi alikataa kulalamika, akakubali kuwajibika. Aliingia kwenye maombi kwanza, hatua ya kwanza ya kuwajibika. Akataka kumsikiliza Mungu anasema nini. Mungu akamwambia nenda utawapata. Akajitia nguvu kwa Bwana, akaenda akawafuata maadui zake. Come on, mahali ulipo haijalishi unapita kwenye hukumu gani kwenye ndoa, haijalishi unapita kwenye changamoto gani kama kijana, haijalishi unapita kwenye changamoto gani kama huduma, haijalishi unapita kwenye changamoto gani kama taifa. Oh, kila kitu alichochukua shetani, kama ni afya yako, simama juu, rudisha hiyo afya yako.